Kati vijana walienda pale Del Monte asubuhi, walimaliza shughuli yao pale na wakarudi pande hii. Walipomaliza shughuli yao pale ya kutafuta kitu ya kukula pale, hatusemi wanaiba, walivuka mpaka barabara hii Old Murang'a Road, maaskari wakawakuta hapo, wakapiga risasi na wakaambia wasimame.
Wakapiga moja, wakapiga mmoja.
Vijana walipowauliza mnatuuliza nini na sisi tuko katika area yetu na hatuna mananasi, walipiga vijana wawili risasi na mmoja ako hali mahututi, I think kama sijui amekufa. Sasa hizo mapikipiki zenye zimeshikwa, tunaomba hizo mapikipiki ziachiliwe, ama sisi wakikataa tutaandamana peaceful demonstration, tuende mpaka kwa governor mwenyewe, sababu yeye ndiye tulichagua awe anatutetea, atuambie nani alisema watu wapigwe na risasi kwanza mpaka kwa nyumba.
Na tunafunga barabara.
Kuna mama amepigwa risasi pale, hata ukiangalia ile ni risasi iko pale. How comes wewe unakuja unatoka all the way, badala uende ulinde wale watu wanafanya robbery na huko unakuja kuua watu innocent? Hiyo haijatufurahisha na tungeomba hiyo swala lishughulikiwe na ikiwezekana ifikie mpaka rais. Security hatuna hapa, maskari wetu wamekuwa adui wetu. Mimi swali langu ni moja, nataka kuuliza namna gani vijana wakienda pale kuchukua mananasi si kuiba, ni kuchukua, sababu ile ni chakula. Kwa nini Makenji hapa kuna mahali kumepandwa mananasi hapa kwa town? Hakuna. Mananasi ikipita kwa ile barabara, kama Del Monte wameshindwa na kulinda pale, kama huyu mama tumeona amepigwa risasi hapa, mama ameenda kwa mananasi. Kwa hivyo hiyo ni dhuluma. Hawa askari wametuzoea sana sana kwa hii posti yetu. Tukiomba maskari wote waondoke hapa.
Nataka watu waambie ni kwa nini hawaachilii pikipiki huko Ngati. Pikipiki ikishikwa, pikipiki ni ya loan. Tunalipia loan watu pikipiki kama tuko hapa. Alafu pikipiki wanatuambia ni serikali. Ni serikali tunanunulia pikipiki, tunachukulia pikipiki na loan ama tunachukua tujisaidie.
We have information that these youths had come all the way from Nairobi and others from Kiambu to come and team up with the others from this place. In the process, we had around 4 of our police officers who got injured, and also 2 others from G4S. They were rushed to various hospitals where they are undergoing treatment. In the last 24 hours, just to be very particular, we have had around 8 officers who have been injured by these rowdy youths. This is pathetic, and we cannot allow this one to continue. We have a responsibility as national police officers, service police officers, to make sure that we protect life and property. Stealing from Del Monte farm or stealing these produces is not an alternative to make sure that somebody lives a good life. These youths can go and do other things so that they can earn their living. They want to dominate this area, and also they are not respecting the rule of law in this country. It is important for them to understand that we are here to make sure that peace prevails. We are here to make sure that there is maintenance of law and order, and we are here to make sure that we apprehend and prosecute anyone that is found culpable.
Nawauliza IPOA waingilie katikati, au askari ambao walifanya hilo jambo waweze kuchukuliwa hatua, sababu the Constitution of Kenya 2010 grants everyone the right to life. Hakuna mtu ambaye anahitajika ama ambaye ako na ruhusa ya kuchukua uhai wa mtu mwingine yeyote. Kama ni ukweli hivyo unasema vijana wamepatikana wakiiba, nauliza askari, tafadhali shikeni hao vijana, mwakamate, mwapeleke kotini, mahakama iweze kutoa hukumu yao, lakini tuache hayo mambo ya kuumiza vijana wetu.